Zakaria ni mwanangu wa pili. Zakaria kama Zakaria alikuwa tegemezi langu kubwa katika kuunganisha ndugu zake na mimi, maana alikuwa uwezo wake sio mkubwa sana, wa wastani, lakini alikuwa mshauri na kipenzi cha ndugu zake na mimi. Nilivyo siku hiyo ilikuwa Jumapili, nilikuwa sina habari yoyote kuwa amesafiri, na huwa kawaida tuna yani desturi katika watoto, tuna grupu ambalo chochote tunataka kufanya tunashirikishana, na kama anataka kuaga mtu anaandika, jamani, nimesafiri niombeeni. Lakini Zakaria siku hiyo hakuniaga. Kwa hiyo Jumapili mimi nilikuwa sijui chochote kuwa amesafiri. Merudi kanisani, mwanaye alikuwa anafanya interview Jumamosi. Hilo alikuwa ameshaniambia muda, mwanangu anafanya interview tarehe 5. Lakini sitampeleka, nitamwambia mdogo wangu ampeleke ambaye ni binamu. Sasa asubuhi niliporudi kanisani nikawa nimtafute kwa ajili aniambie matokeo ya mtoto mjukuu wangu. Sababu mjukuu nilikuwa asilimia kubwa nakaa naye sababu bado mdogo, na alikuwa ananitegemea kuwa mimi ndio mlea, kwa sababu mimi msichana yuko hapa anahudumia na katoto kengine ambako kama marehemu mtoto wa wifi. Kwa hiyo walikuwa kama pacha wanakaa humu nyumbani kwa ajili ya kumpa huyu ambaye mamake naye amefariki kampani ya kuishi asijisikie vibaya. Kwa hiyo niliporudi nikawa ninamtafuta hapatikani. Nikampigia mamake Alvin ambaye ni mchumba wake. Kamuuliza mtoto vipi matokeo? Akaniambia hajafikia wastani. Nikamwambia da. Kaambia alafu namtafuta Zakaria simpati kwenye simu. Umeongea naye? Akasema niliongea naye asubuhi lakini sasa hivi hapatikani. Kumbe alikuwa anadanganya, lakini alikuwa hajaongea naye. Na alikuwa wameshapata taarifa ya ajali lakini hakutaka kuniambia. Basi mimi nikawa naendelea kumtafuta Zakaria lakini nakuwa sina amani. Yaani roho yangu haina amani. Nikamwambia mbona Zakaria si kawaida yake kutokupatikana. Lakini sikuwa na wazo kuwa amesafiri. Nikakaa mpaka mchana kwenye saa 10 nikatoka kidogo, nikamwambia mimi natoka maana sijisikii vizuri. Roho yangu haijatulia, Zakaria simpati. Alafu na huyo mchumba wake akawa amekuja. Namuuliza haniambii chochote. Basi kwenye saa 10 nikamwambia naenda kwa mke mwenzangu ambaye anakaa Makoka. Nimefika njiani ndio nimepakia bajaji. Ndio bajaji sasa wakawa wanaongea. Nikamwambia kwani ajali gani? Sema ndege imedumbukia ziwani. Hey. Basi pale nikasema, mbona Zakaria namtafuta simpati. Lakini nikawa na wazo nikasema huwa mimi nilikuwa balozi wa nyumba 10. Kwa hiyo kuna grupu la serikali ya mtaa. Nikasema hebu niingie serikali ya mtaa, grupu la serikali ya mtaa, labda hili tukio lipo. Kweli nafungua naona ile video. Roho ikawa inaniuma. Kampigia mdogo wake ambaye Nambua. Nambua, kaka yako alikuwaga anasafiri? Hapana. Kwani kuna nini mama? Kumbe wao wamesha jua. Nikamwambia mama Alvini yuko wapi? Akasema ametoka. Basi nikawa naendelea kutembea. Kampigia tena Zakari nani Nambua akawa hajapokea. Kampigia mama Alvin hajapokea. Kampigia mwanangu anaitwa Endi. Endi, kaka yako amekuaga kuwa anasafiri? Akaniambia hapana. Kwani uko wapi? Nikamwambia niko Makoka. Umeenda kufanya nini? Nikamwambia nienda kumuona mamako mdogo. Kwani anaumwa? Nikamwambia eh. Nikamwambia kaka yako alikuaga kuwa anaondoka, anasafiri. Akasema hapana. Subiri ni nakurudia.
Lakini spidi na kurudia nikawa mwili hauko vizuri. Baadaye nafika kwenye ile nyumba tu ananipigia. Akaniambia mama, umeshafika? Nikamwambia eh. Akaniambia rudi nyumbani. Nikamwambia kwani kuna nini? Akaniambia wewe rudi kwanza ndio tunafuatilia. Sikukaa kwa yule mama, nikamwambia tu unaendeleaje? Akaniambia naendelea vizuri, naondoka. Akaniambia mbona unaondoka peke yako? Nikamwambia ngoja tu nikarudi. Kapakia bajaji ile ile iliyokuja nayo, ilikuwa haijapakiza, nibakiza mtu nikapakia, nikarudi hapa nyumbani. Hapa nyumbani narudi na wauliza, nikawakuta hawako vizuri. Baadaye nikamfuata Henry chumbani kwake. Nikamwambia Henry, kwani kuna nini? Akaniambia mama, kuna ajali lakini tunafuatilia bado. Lakini akawa amefumba macho na mikono. Nikamwambia kwani nini? Mara nasikia mdogo wake na Mbua wanalia na huyo mchumba wake huku ndani. Oh, nikamwambia Henry, mbona hao wanalia? Na maana Zakaria amekufa? Akasema ndio mama. Basi ndio nilipopokea huo msiba huo muda. Leo nikajua mwanangu amekufa. Lakini huwa Zakaria ni mtoto ambaye hapendi kufanya kitu bila kunishirikisha. Zakaria nilikuwa nawategemea watoto wangu wote kwa sababu baba aliwacha wakiwa bado wanasoma. Kwa hiyo asilimia kubwa nilikuwa nawategemea watoto. Zakaria alikuwa mtoto wangu wa pekee ambaye kama amekosea hawezi kukuficha. Kama amefanya kitu anakushauri. Na wiki hiyo na mambo ambayo tulikuwa tumepanga, akaniambia mama nakuja. Ndio hajaja. Ndio mpaka sasa hivi ndio basi. Kwa hiyo
Naitwa Diana wa Siri za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.